Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mema ndiyo kinga yetu kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mjuavyo, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tujitahidini mno na matendo yetu pia yawe mapya, tufanye matendo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi tuzipate radhi zake. Abdurrahman bin Sakhr, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuhadithia hadithi aliyoipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisikika akisema kwa kuwaambia watu waliokuwa nao wakati huo, badiru bil amali salihah fasatakunu fitanun kaqita'in min al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtume Muhammad anatuambia katika hadithi yake, badiru bil amali salihah, changamkeni, fanyeni upesi kuyaendea matendo yaliyokuwa mema. Jambo lolote jema, jambo zuri lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lifanywe upesi tena kwa wakati wake. Badiru bil amali salihah, waini kwenda kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Hadithi ya Mtume Muhammad anasema, fasatakunu qita'un min al-layli al-mudhlimi, itafika wakati kutakuwa na fitna. Fasatakunu fitanun qita'un min al-layli al-mudhlimi, itafika wakati kutakuwa na fitna katika ulimwengu huu. Tunaamka asubuhi tukiwa waumini wa dini yetu hii ya Uislamu, ikifika jioni tumetoka katika Uislamu, au jioni sisi ni waumini, ikifika asubuhi tumetoka katika Uislamu. Yabiu dina bi'aradin min ad-dunya, itafika wakati tutaiweka pembeni dini yetu kwa maslahi ya kidunia yetu. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuyajua hayo akasema, badiru bil a'mali salihah, waini kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Matendo yaliyokuwa mazuri ndiyo nusura ya kwangu na ndiyo nusura yako kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujihimu na tuhimizane, tuambiane na tuelekezane matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa kuyafanya hayo tutapata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badiru bil a'mali salihah, fanyeni upesi, waini, yakimbilieni, yafanyeni matendo yaliyokuwa mazuri. Kila mmoja wetu ajitazame na ajiangalie siku yake inaanzaje na inaishaje, ni yapi mazuri ya Mwenyezi Mungu anayafanya na ni yapi mabaya anayoyafanya, ajihesabu mwenyewe, kisha tuyapunguze yale mabaya, yale mazuri yawe mengi katika makapi yetu. Hadithi ya Mtume, badiru bil a'mali salihah, fanyeni haraka kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Sawasawa una laptop.
Yako ukatengeneza folda la kuhifadhi dokumenti zako zilizokuwa muhimu, ukatengeneza folda katika laptop yako kuhifadhi mambo yako yaliyokuwa muhimu. Tengeneza pia folda katika maisha yako ya kutengeneza mambo yako yaliyokuwa mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, katika ofisi yako una faili lako la kuhifadhi karatasi zako, nyaraka zako zote zilizokuwa muhimu. Hivyo hivyo, tengeneza faili lako, tengeneza mfuko wako na kapu lako la kuhifadhi matendo mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mema ndiyo nusura yetu. Tujitahidini kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa kuwasaidia wenye uhitaji, kwa kuwaelekeza wanaotaka kuelekezwa. Kila mtu afanye matendo mazuri kwa kiasi cha matendo aliyokuwa nayo. Mwenye elimu atoe elimu yake, na mwenye ujuzi atoe ujuzi wake kuwaelekeza wengine, na wenye mali watoe mali zao. Kila mtu mwenye fursa ya kuchangia chochote katika Uislamu akitoe kwa ajili ya Uislamu huu. Mtume anatuambia badiru bil a'mali salihah, fanyeni upesi waini kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Tukiyafanya matendo mazuri, ndiyo itakuwa msaada wetu siku tutakayokwama katika ulimwengu huu. Tukiyafanya matendo yale anayohitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuja wakati tutayahitaji matendo hayo ili yatunusuru pale tulipokwama. Itafika wakati kutakuwa hakuna namna ya kukusaidia, hakuna shekhe wala mwanachuoni wa kukusaidia, hakuna tajiri wala rafiki atakayekusaidia, hakuna mke wala mtoto wako atakayekusaidia. Kitakachokusaidia ni matendo yako yaliyokuwa mazuri. Tutengenezeni folda la matendo mema katika maisha yetu ili iwe nusura kwetu katika maisha yetu ya baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia badiru bil a'mali salihah, wahini kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Matendo hayo ndiyo yatakuwa nusura yenu pale mtakapoyahitaji baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anwani ya khutba, matendo mema ndiyo nusura yetu. Maisha ya kibinadamu inafika wakati mambo yanakuwa magumu, inafika wakati mambo yanakwama, hakuna cha kutusaidia isipokuwa ni matendo yetu yaliyokuwa mema tuliyoyatanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo ambayo kuyafanya kwake tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, badiru bil a'mali salihah, waini kuyakimbilia na kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Mtume Muhammad alikuwa anajua ipo siku tutayahitaji matendo yetu yaliyokuwa mazuri. Abdurrahman Abdullah bin Umar, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuhadithia hadithi aliyoipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ndani yake inaonyesha umuhimu wa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, intalaqa thalathu nafari mimman qablakum, waliondoka watu watatu katika watu waliokuwa wakiishi kabla yenu. Hadithi ni ndefu, anahadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahadithia masahaba wake, anasema kabla yetu Pili wakaondoka kuacha mji wao wakielekea mahala kwingine. Ilipofika jioni, watu wale wakaingia katika pango ili wajihifadhi, kesho yake asubuhi wapate kuelekea na safari yao. Mtume anahadithia walipoingia katika lile pango, likadondoka jiwe likaenda kuziba katika ule mlango waliopitia. Jiwe kubwa likaenda likaziba, na ni mlango mmoja, hakuna mlango mwingine wa kutokea. Watu wale wakatazamana, kisha wakaambiana, ni nini cha kufanya ili tujinusuru katika tatizo hili? Mmoja kati yao akasema, hakuna cha kufanya isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yetu mema tuliyowahi kumfanyia yeye, ili tunusurike na hapa. Tumeingia kwenye pango, jiwe limeziba, hakuna pa kupita wala pa kutokea, hakuna wa kutunusuru sisi isipokuwa matendo yetu yaliyokuwa mazuri. Mtu mmoja akasema, akaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kibla, akanyanyua mikono yake, anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, kana liya abawani shaykhani kabirani, nilikuwa na wazee wangu wote wawili, lakini walikuwa watu wazima. Kawaida ya maisha yangu, nikitoka asubuhi kwenda kwenye riziki zangu, chochote ninachokipata jioni ninaporudi, hakuna wa kwanza yeyote atakayekigusa kitu hicho isipokuwa wazee wangu wale. Anasema siku moja nikaenda mbali kutafuta mti, jua likawa limezama, mpaka narudi nyumbani wale wazee wakawa tayari wameshalala. Nimerudi nikiwa nina chakula chao ambayo ni maziwa yaliyoko katika mikono yangu, nikijisemea hakuna yeyote nitakayempa wa kwanza isipokuwa wazee wangu. Anasema Mwenyezi Mungu, siku hiyo nimerudi wazee wamelala, watoto njaa zinawauma, wananipanda mgongoni na miguuni, wanataka chakula nilichokishika katika mkono wangu. Mke wangu pia njaa inamuuma, lakini sikumpa yeyote, na nikaogopa kuwaamsha wale wazee, nikasubiri mpaka alfajiri ilipofika. Wakaamka wenyewe baada ya kufanya harakati zao, nikawapelekea chakula chao. Baada ya wao kula, ndo nikawapa watoto na mke wangu. Anamwambia, Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefanya vile kwa sababu ya kutaka radhi zako, leo na mimi nimekwama ninusuru katika janga hili. Mtume Muhammad anawahadithia masahaba wake. Sahaba huyu baada ya kuhitimisha hivi, anasema jiwe lenyewe likasogea kidogo, wakaanza kuona mwanga, lakini hawawezi kutoka. Akasema mimi nimemaliza, aende mwingine kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mema aliyowahi kumfanyia katika ulimwengu huu. Mtu wa pili akaenda akasema, nilikuwa naye mtoto wa ammi yangu. Akasema nyumbani kwetu kulikuwa kuna binti na ni mtoto wa ammi yangu, na siku zote nilikuwa namhitaji kwa ajili ya kufanya naye machafu, lakini siku zote alikuwa anakataa. Siku moja binti yule akakwama, akarudi kwangu akihitaji msaada wangu. Nikamwambia yule binti, nitakupatia kiasi cha fedha unachohitaji, lakini na mie nitimizie hitajio lako. Binti yule akakubali, nikampa kiasi cha fedha na yeye akakubali, twende tukafanye hayo machafu. Tulipofika sehemu husika, nikiwa najiandaa kuyafanya hayo machafu, binti yule alipiga ukelele akaniambia, yabna ammi la tafudha alkhatama illa bihaqi, ewe mtoto wa ammi yangu, usiifungue pete isipokuwa kwa haki yake, usikiguse ambacho sio halali yako isipokuwa kwa haki. Bwana yule akasema, nikaruka kutoka katika mwili wake kana kwamba mtu amepigwa na shoti ya umeme. Akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama niliweza kuacha, kama niliweza kutoka mahala pale kwa kukuogopa wewe, leo nimekwama, kusogezea.
Jiwe la kutoka. Mtume anahadithia akasema, jiwe likasogea kiasi cha kwamba wanaweza kuona nje, lakini hawawezi kutoka. Akaja mtu wa tatu akamwambia, ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilikuwa na vibarua vyangu katika mashamba yangu na mifugo. Siku moja imefika jioni, kila mmoja nikiwa namlipa ujira wake ama malipo yake. Watu wote niliwapa, mtu mmoja hakuonekana. Malipo yake nikayahifadhi na nikayazungurushia katika biashara zangu. Baada ya miaka mingi kupita, yule bwana akaja ananiambia, unanikumbuka? Nikamwambia hapana. Akanambia, mie ni fulani, nilifanya kazi kwako siku fulani, malipo yangu sikuwahi kuyachukua. Bwana yule akamwambia, angalia kushoto na kulia, anaona mifugo, ng'ombe, ngamia, mbuzi. Akanambia, hivi vyote chukua, ni vya kwako. Akamwambia, nakudai kiasi kidogo, mbona nipa vitu vingi? Akamwambia, baada ya mimi kutetereka katika biashara zangu na maisha yangu, ujira wako nikautumia kukuza maisha yangu na biashara zangu. Kwa hivi vyote vimetokana na malipo yako, kwa hiyo chukua vyote uende navyo. Bwana yule pia akamwelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, ee Mwenyezi Mungu, kama niliweza kumpa kila nilichomiliki ikiwa ni sehemu ya mali yake, na mimi leo nimekwama, naomba ninusuru. Mtume Muhammad anawahadithia anasema, jiwe likasogea, wale watu wakatoka, hawakunigusa wala hawajalisukuma. Kilichowanusuru ni matendo yao yaliyokuwa mazuri. Mtume Muhammad kwa kuwa ni mtu mwenye elimu, kwa kuyajua haya yote, ndio maana akatwambia katika hadithi yake, badiru bil a'mali salihah, fanyeni upesi, yakimbilieni, fanyeni matendo yaliyokuwa mazuri, yafanyeni matendo yaliyokuwa mema. Ipo siku yatakuja kutusaidia pale tunapoyahitaji. Kila mmoja wetu ni jukumu lake kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri katika maisha haya. Tuyafanye matendo yaliyokuwa mazuri yatakayotusaidia katika maisha yetu. Umelipa ada ya mwanao, lipa ada ya jirani yako pia. Mtoto wako umemlipia, chukua control number kwa mtoto wa jirani yako pia, nenda kamlipie. Umenunua nguo kwa ajili ya mtoto wako, wanunulie pia wasiojiweza. Umewapa chakula kizuri watoto wako, wape chakula pia wasiojiweza. Ni mafundisho na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali salihah, waini kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, ipo siku yatakuja kuwasaidia. Kwa maana inatokea mtu analipa ada zote za mtoto wake, ananunua madaftari na mabegi yaliyokuwa mazuri, lakini kuna jirani yake na anajua ameshindwa kwenda shule kwa sababu ya daftari, na yeye ana mamilioni ameyahifadhi katika benki yake. Badiru bil amali salihah, fanyeni matendo yaliyokuwa mazuri, ipo siku yatakuja kuwasaidia. Ipo siku utakuja kukwama na wewe utakuja kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nisaidie, nimekwama. Kuna siku fulani alikuwa amekwama, nikalipa ada yake. Kuna siku fulani watoto wake hawakuwa na chakula, nikawapa, nikawafanyia hivi, na mimi leo ninusuru katika hili. Kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, tuharakieni kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri ili tupate nusura mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, walikulli wijha huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kila mmoja ana mwelekeo wake, kila mmoja ana utaratibu na mfumo wake wa maisha yake. Fastabiqul khairat, nyie tangulizeni matendo yaliyokuwa mazuri. Kila mmoja ana utaratibu wa maisha katika dunia, lakini pamoja na utaratibu wako na maisha yako, kipaumbele chako yawe ni matendo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote tuliyosema, tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kumswalia Mtume wetu Muhammad pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ila khususan amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.